Hatua ya robo fainali sasa ndio inaanza rasmi, ambapo katika bout inayofuata referee wake sio mwingine bali ni Bene Kajungi. Judge namba 1 Abdallah Neneko, judge namba 2 Juma Malenda na judge namba 3 Hafedh Kambangwa.
Bwana, hii ni kickboxing, sawa? Under belt.
Sasa ndo tunaingia ofisini sasa.
Haya.
Kaeni Kibwana, Adam Hamidu. Katanga hawa jamaa hawa wote staili yao kama inafanana hivi.
Ehe. Ndio.
Wote ni watu wa low kick, wanapiga low kick kwa nguvu.
Ndio.
Adamu ni mtu wa low kick, Kaeni Kibwana ni mtu wa low kick. Sasa leo panapa mafahari yaani sijui itakuwaje.
Ndio.
Lakini tuangalie sisi tunaongea lakini kazi nakwambia wote shughuli yao ni moja.
Wanajuana hawa.
Shughuli yao ni moja.
Haya, huyo Adam Hamidu ni huyo ambaye amevalia nyeusi yenye nyekundu imechanganyika.
Na yeah, safi.
Ehe, na huyo aliyevalia blue ndio anaitwa Kaeni Kibwana kutoka Black Panther hapa hapa. Sasa angalia mambo yanavyokwenda. Raundi hii ni ya kwanza. Ni Kickboxing African Fight King League mwaka huu 2021, kivumbi hiki robo finali ndo kinaanza namna hiyo.
Safi, naona Kaeni anarudi katika asili yake ya low kick, anapiga low kick kwa nguvu na Adam bado anazipokea low kick. Adam hajaamua kufanya kitu mpaka sasa hivi, anamsoma tu Kaeni. Lakini Kaeni bado anajibu low kick zake. Nilisema mwanzo hawa watu ni watu wa low kick.
Wanajuana.
Na Adam anapiga low kick nzuri, Kaeni anapiga low kick nzuri. Safi.
Wana ngumi nzito.
Wote wana mapigo mazito, wote. Unajua asili ya mtu mfupi anakuwa na nguvu.
Wana ngumi nzito. Ngumi zake zinanyanyuka juu.
Safi.
Ah!
Safi. Oh, good. Kota kota style sasa hiyo.
Amemchemsha pale kidogo.
Piga kota moja safi sana. Safi. Low kick nzuri Minasa Adam safi. Safi, Kaeni anatafuta low kick na yeye anatafuta low kick.
Ha?
Hiyo kapiga imekataa. Safi, good.
Piga mixing.
Wow, safi.
Ambia mwanangu tulia.
Anasema tupigane tupigane, hamna masuala ya kumbatiana.
Ambia tulia tulia mwanangu tulia.
Hii safi, yaani refa hapati tabu kabisa.
Doze doze. Doze doze.
Mnapigana mnafanya maamuzi wenyewe.
Sawa sawa. Yeye mwamuzi anaangalia tu.
Mwamuzi anaangalia sheria zingine ndogo ndogo, lakini masuala ya kumbatiana malizeni wenyewe.
Aha.
Nzuri, Kaeni katulia, Adam katulia.
Piga low kick nzuri. Bado anamvizia. Piga mbali haijafika. Hey!
Safi.
Mchanganya hapo kidogo. Piga low kick tamu.
Nzuri.
Amejibu. Piga low kick nyingine.
Safi.
Ah! Kifuti lakini hakina nguvu, naambia mwanangu tuachiane, tuachiane.
Akina nguvu ambao anaachia kwa tupigane bwana.
Tuachiane mwanangu, twende ulingoni pale tukapambane. Ehe, haya njoo hapa sasa. Angalia sasa hii.
Safi. Imekataa nzuri, low kick.
Oh. Amemng'ang'ania kwenye kona lakini anasema uweze kunikamata eneo hili. Piga low kick tamu kabisa. Piga teke la kuzunguka imekataa.
Imekataa.
Wako karibu karibu ndio maana.
Imekataa, wako karibu sana, karibu sana.
Ndio. Au raundi ya kwanza. Raundi ya kwanza imekatika. Unaweza ukasemaje katika raundi hii ya kwanza jinsi ambavyo umeona?
Kaeni Kibwana, Adam Hamidu. Wote ni wachezaji wazuri.
Naam.
Mapambano mengi ambayo yamepita tumeona katika wawili hao walikuwa wakishinda sana kwa knockout. Na wote tumesema kwamba ni watu ambao wanatumia low kick na kweli tumeona Kaeni Kibwana anapiga low kick nzuri.
Ndio. Raundi ya pili inakwenda kuanza sasa. Kumbuka hii ni mechi ambayo imeanza ya robo finali. Kaeni Kibwana. Angalia.
Kaipiga tena round kick lakini bado kaipiga ndani, sio sehemu yake. Sio sehemu yake. Safi, low kick nzuri. Adam Hamidu anaitafuta nafasi.
Ay! Zimeingia hizi. Piga kifuti hai.
Oh, safi.
Come on.
Nzuri.
Mambo anasema unataka ngoja kapiga low kick.
Unaniamsha mashetani yangu. Niamsha.
Unijui eh?
Oh, safi.
Ngumi zina nguvu hizi.
Good. Watu wote wawili wana nguvu. Safi.
Hiyo inaitwa nipe nikupe, nipe nikupe.
Nipe nikupe. Nipe nikupe.
Nipe nikupe. Mwambie mwanangu kaa pembeni bwana.
Adamu anaambia bwana nini tupigane bwana. Watu wanataka kuona mchezo, tupigane bwana.
Twende pale kwenye duara pale. Yes, front nzuri, low kick tamu, amejibu.
Nzuri. Safi.
Low kick amejibu. Aha. Nani aanze?
Nzuri.
Oh.
Sasa mnakumbatiana namna hii, mnatunyima raha sisi watazamaji.
Na hii kukumbatiana hii anaileta Kaeni Kibwana hii. Adamu mwenyewe hataki masuala ya kukumbatiana.
Piga round kick.
Huyo
Round kick
ya tatu hiyo inakataa round kick.
haiendi kwa uzito wake. Anapiga akiwa mbali sana, tatizo.
Adamu anamsogelea. Anaandaa low kick.
Piga
Gadi ya Kaeni Kibwana iko chini sana.
Na ni hatari ile.
Na kama pita huyo kama Adam Hamidu ataamua kupiga mawashi kwa mguu wake wa kulia, Kaeni Kibwana na hatari ya kupigwa knockout kwa sababu mkono wake wa kushoto uko chini sana.
Huyo kapita. Ndio. Ndio. Haya. Piga low kick nzuri, ameunganisha na ngumi. Piga ngumi nyingine.
Oh!
Maridadi sana hii. Mwamuzi anasema jamani, mcheze ngumi bwana, sio blues.
Miamba hiyo bwana.
Miamba hii bwana imekubali kweli kweli. Miamba imekubali. Piga ngumi za kuchanganya usoni.
Nzuri.
Mwamba anasema nipo, nipo, nipo. Nipo. Ametisha, amegula.
Adam.
Piga low kick. Nipe nikupe, nipe nikupe. Hapo naona nyota nyota ndo zinakuja katika eneo hilo. Twende mwanangu, twende. Twende mwanangu, piga low kick.
Nzuri, anazuia vizuri.
Aha. Miguu imekomaa hii.
Miguu lazima kwa wazao go kwa miguu lazima iwe strong kweli kweli yani. Bado anatafutana timing.
Watu kama hawa wakiwa mabeki kwenye timu hawa.
Kasi.
Hawa dawa yao kuwapiga chenga tu hawa.
Safi, 1-2 nzuri Kaeni Kibwana. 1-2 nzuri. Kifuti so down safi.
Inaruhusiwa hii.
Nafikiri imo kwenye sherehe zao imo kuangusha unapunguza kasi.
Unampunguza kasi kidogo mpinzani. Raundi imekatika. Raundi ya pili imekatika.
Katanga
Ina tofauti kidogo na raundi ya kwanza lakini.
ina utofauti sana, isipokuwa kuna tatizo kwa upande wa Adamu Hamidu.
Ndio.
Adamu Hamidu amekuwa ni mtu yani anatafakari sana, yani anajishauri sana kwenda kufanya maamuzi
Naam. Za pambano hili maana yake linatuonyesha mapambano mengine yanayofuata robo finali yatakuwa makali zaidi.
ya kabisa kabisa. Yani huko mbele tunapokwenda ndo kukali zaidi zaidi.
Haya. Ukali zaidi. Haya, tuangalie sasa hilo. Raundi ya tatu hii. Ngumi za kuunganisha, nipe nikupe, nipe nikupe, nipe nikupe. Yeah. Piga front kick huku anakimbia.
Huko anakimbia sasa, mara unaanguka peke yako. Hiyo nzuri.
Au unaweza mwamba akakuvamia ikawa balaa. Piga front kick nzuri.
Nzuri. Kaeni Kibwana hajataka kusimama kupigana.
Ndio.
Kaeni Kibwana amekuwa ni mtu wa kumpa nafasi mwenzie, anatembea kulia na kushoto, lakini anayo nafasi ya kusimama. Hiyo safi.
Imefika. Low kick.
Simama, piga nzuri. Safi.
Safi. Oh!
Safi, good.
Ngumi zinaingia vizuri kweli kweli. Piga.
Tena
Imekataa.
lile linaitwa kota lile.
Mwamba anasema namaliza hii mimi.
Safi.
Mwambia uwezi wewe. Mimi niko vizuri. Piga teke lingine zuri kabisa.
Pia kidogo nampa matumaini kidogo.
Ile kabali ile kama ndo mtaani pale unachojoa kila kitu.
Namuona Hamidu. Hamidu mzito kufanya maamuzi bado.
Ndio.
Nani Adam Hamidu anachanganya kweli kweli, Kaeni anachanganya.
Na mwenzake amegundua hilo. Kaeni ameamka.
Kaeni kaamka sasa.
Kaeni ni huyu ambaye amevalia blue, ambaye unamwona amevalia blue ndio Kaeni.
Unajua raundi ya mwisho, raundi ya Dar es Salaam.
Anatoka hapa Dar es Salaam. Na huyo mwenzake Adam Hamidu kidogo amekuwa mzito mzito kufanya maamuzi.
Sasa sijajua kama ni upepo unapungua au vipi. Naona kashasimama.
Take round kick imekataa, amekutana na ngumi.
Oh, nakataa. Kaeni na makota yake bwana, akikupata huyo.
Oh!
Safi.
Anaruhusu vipi ngumi zinapiga usoni namna hii?
Safi. Safi.
Anamfuata tu mwamba, lakini anamwambia wewe ukija unakutana na ngumi, ukija unakutana na ngumi.
Adam Hamidu
Piga ngumi, imekubali.
nampenda, anakwenda mbele lakini hapigi.
Hapigi. Piga front kick.
Safi. Kaeni Kibwana anasema wewe njoo, lakini mimi ni ngumi nitakupiga. Nifuate hivyo hivyo, lakini kukupiga nitakupiga hivyo hivyo.
Hii kamera hii inatuzuia kidogo atuone vizuri huku.
Kamera kidogo imetunyima uhondo.
Bora mwamuzi awalete katikati tuwaone, kama hivi.
Sawa, hapa sawa.
Hapo sawa sawa.
Safi.
Zinapigwa zinaingia vizuri tu. Aha.
Nzuri.
Ay.
Upepo Adam Hamidu, upepo umekimbia.
Upepo umekata.
Upepo safi. Nzuri.
Anaweza kamaliza hapa. Anaweza kamaliza hapa.
Kaeni Kibwana anayo nafasi ya kumaliza kweli kama unavyosema.
Ndio.
Sasa naona kama Hamidu kaishiwa hivi Hamidu. Adam Hamidu vipi? Hatuone mashambulizi, mikono haitoki tena, miguu haitoki vipi? Raundi ya mwisho hii.
Ameipatia hiyo lakini.
Safi.
Hiyo kidogo imefika. Ameamka, round kick imekataa, round kick ya pili imekataa.
Huyo na karudisha tena.
Amepiga round kick lakini hazifiki kwa sababu wako karibu karibu hivi. Hii ni round ya fedha hii manake.
Raundi ya hii ni makota kota style sasa hii.
Ndio.
Huyo huyo.
Ah!
Oh.
Adamu Hamidu, kama pambano lingeendelea maana yake.
Sifikiri kama alikuwa na uwezo wa kuendelea.
Oh.
Adamu Hamidu alikuwa na nafasi nzuri ya kupiga, lakini tusimlaumu.
Anakutana ngumi kali nzito.
Unajua Katanga, hakuna kitu kibaya kama unapanga kwenda kumpiga mwenzio, kabla hujapenda kumpiga unapigwa wewe.
Anakuwahi yeye. No.
Sasa unakuwa kama unaishiwa hivi. Alafu raundi yenyewe ya tatu sasa, raundi pumzi zimeshakatika.
No.
Kuna siku mtu aliambia watu wafupi wabishi, mimi nikambishia. Matokeo tayari tunayoona kufuatana na uamuzi wa majaji ni kama ifuatavyo. Judge namba 1, Judge Abdallah Neneko, yeye amescore 30-27. Judge namba 2, Judge Juma Malenda, yeye amescore 30-27. Judge namba 3, Judge Hafidh Kambangwa, yeye amescore 30-27. Na kwa mantiki hiyo basi, hii ni unanimous decision. Mshindi wetu ni kutokea kona nyekundu, Kaeni Kibwana.
Ndivyo ambavyo tulisema toka mwanzo, tumetabiri namna hiyo.
Wapambanaji wote wawili watapewa zawadi zao. Ataanza yule aliyeshinda na yule aliyebondwa naye atapata zawadi yake.
Aliyeshinda na aliyebondwa.
Mtoa zawadi yetu sio mwingine ni Pauline Bomani.
Aliyeshinda na aliyebondwa wote wanapata zawadi.
Wote wapata zawadi.